Kwa majina naitwa Sara Shabani Mjaidi, natokea mkoa wa Lindi, halmashauri ya Mtama. Mimi ni miongoni mwa wanufaika kupitia programu hii ya kuendeleza kilimo na uvuvi ambao umetekelezwa katika halmashauri yetu ya Mtama, vijiji vinne ikiwemo Mongomongo, Mombo, Sudi pamoja na Shuka. Kupitia programu hii imeweza kutuongezea elimu ya kulima mwani ambayo imetusaidia kuongeza upatikanaji wa mwani mwingi baada ya kupata elimu hii. Pia imetuongezea kujiajiri kupitia mradi huu wa kuchakata bidhaa za mwani pamoja na kuongeza kipato kwa jamii. Napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea mradi huu, kwa kutuletea programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ambayo inaratibiwa Ofisi ya Waziri Mkuu. Ikiwa mnufaika kupitia programu hii ya kuendeleza kilimo na uvuvi, tumeweza kuchakata bidhaa zifuatazo kama mafuta ya mgando ya mwani, pamoja rosheni ya mwani, mafuta ya maji ya mwani, unga wa mwani pamoja na mwani wenyewe na sabuni ya mwani. Napenda kuwakaribisha wananchi wote waliokuwepo ndani ya Dodoma, nje ya Dodoma waweze kuhudhuria kwenye maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa hapa Dodoma, waweze kukaribia katika banda letu la Ofisi ya Waziri Mkuu kuja kujipatia bidhaa bora kabisa ambazo ukipaka ni tiba kwa mwili pamoja na magonjwa mengine. Kupitia kauli mbiu yetu, tambua soko, ongeza tija, tekeleza dira 2050. Karibuni sana, asanteni sana.
Mimi naitwa Saidi Sana Mbone. Natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, kijiji cha Nahanga pale. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye maonyesho haya Nane Nane kitaifa ambayo yanafanyika hapa Dodoma kwa ajili ya kuja kuwafundisha Watanzania wenzangu namna ya kutengeneza chakula bora cha mifugo kama vile kuku na samaki. Lakini sio kuku na samaki tu, hata kama wanyama wengine kama nguruwe, ng'ombe na kadhalika. Lakini niseme tu pia kwamba mimi ni mnufaika mmojawapo kwenye huu mradi, na hiki chakula niseme tu kwamba mdudu mwenyewe huyu anaitwa inzi chuma. Inzi chuma huyu ni chakula kipya kidogo, ni teknolojia mpya kidogo, lakini teknolojia hii tunahitaji iendelee, iwe isambae maeneo mengi ya Tanzania. Na lengo nini? Hii teknolojia tunahitaji kila mmoja awe nayo, hasa kwa wafugaji wale na wakulima wadogo wadogo, hata wakubwa pia. Mimi ninasema nufaika kwa sababu gani? Ni shuhuda. Nazalisha kwa wingi hawa wadudu, chakula hiki kinazalisha kwa wingi, lakini pia tunapata pesa, tunapata chakula pia cha kulisha samaki wetu kwenye mabwawa yetu ya samaki pale Nahanga. Kwa wale ambao waliwahi kufika Nahanga wameyaona hayo mabwawa. Samaki tunalisha kuku pia. Hata wanakijiji pia wanatuzunguka pale wameshaanza kujua umuhimu wa hawa wadudu. Kwa hiyo kiufupi tu niseme kwamba nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jopo lake kwa ujumla kwa kutuletea hii mbegu. Hii mbegu kwa kweli ni mkombozi mkubwa sana. Kwa sababu gani nasema mkombozi? Vyakula vya madukani kwa sasa bei yake iko juu sana, lakini kupitia chakula, teknolojia hii ya kutengeneza hiki chakula ni rahisi mno, kwa sababu malighafi ambazo tunazozitumia kutengeneza hiki chakula zinapatikana kwenye mazingira yetu na ni rahisi tu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunazalisha sasa hivi chakula cha kutosha, na niwaombe Watanzania wote wananiona sasa hivi, wananisikiliza, ikiwapendeza waje kwenye banda letu hili hapa la Waziri Mkuu ili kuja kuona teknolojia hii, na wao wakitoka hapa wakajifundishe namna ya kutengeneza hii teknolojia. Elimu tutawapa bure. Hii elimu hatuwauzii, tutawapa bure kabisa. Baada wakitoka hapo wajua kabisa kwamba tulichoendea pale bwana, leo nimepata hiki na hiki na hiki. Tunajua watu wengi wanafuga huko mitaani, wanafuga sana, lakini wana changamoto kubwa ipo kwenye chakula, namna ya kupata protini. Lakini huyu mdudu ana protini, nzi chuma huyu ana protini kati ya asilimia 35 mpaka 55, tofauti na soya. Kwa hiyo tunasema kwa nini huyu mdudu ana umuhimu? Kwa sababu ya protini yake pia, lakini pia hatutumii kemikali yoyote kumtengeneza huyu mdudu. Ni mdudu mmoja ambaye kwa kweli sidhani nimwelezeje, kwa sababu ni mimi mwenyewe ni shuhuda na pia ninufaika, na tayari nimeanza kufuga kuku na lisha pia hiki chakula. Sasa hivi hata kwenda dukani kununua sijui starter nini sijui grower ile sina muda tena.
Baada ya kusema hayo machache, naomba tu nikuonyesha kidogo hawa wadudu wa jinsi walivyo. Nafikiri hawana madhara kwa binadamu kiufupi. Nafikiri hapo kidogo unawaona. Hawa hawana madhara kwa binadamu, na hapa walivyo tayari wameshakomaa kwa kulisha kuku. Na kwa kuku tunawapa hivi hivi walivyo. Kuku unampa hivi hivi walivyo wabichi. Na hawa wana sifa kubwa sana. Sifa ya kwanza, unavuna kwa muda mfupi sana, ni wiki 2 tu. Kingine pia ambacho ningependa Watanzania wakione kwamba hawa inzi chuma kutokea tukitoka nao kwenye stage hii ya wabichi waliokomaa, kwa sababu wanakomaa wenyewe muda wa wiki 2 tu. Wakitoka hapa tunawavuna sasa. Tukishawavuna tunawachekecha tu. Kuna chekecheke maalum tunawachekecha, tunapata hawa ambao tayari tumeshawakausha. Tukishawakausha yaani tunawaua, tunawakausha kwa muda wa siku 4 wanakauka tayari, tunaweza kuwahifadhi kwenye viroba vyetu wakakaa kwa muda mrefu. Alafu baada ya hapo kuwakausha kwa muda wa siku 4 wakikauka, tunaweza kuwachakata tena, tunaweza kuwasaga tukapata unga laini ambao ndio huu hapa. Huu unga una protini pia ya kutosha na wenyewe unatunzika vizuri. Na huu unga tuna uwezo sasa wa kuchakata tena ukawa laini zaidi kwa ajili ya kufanya chakula, yani ile starter ile sasa ya chakula cha samaki au kuku. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni starter nzuri sana yenye gharama ya chini kabisa ukilinganisha na ile ya dukani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, baada ya kutokea hapa sasa tunaenda kwenye upande wa samaki wale. Wale samaki wetu wakubwa lazima tuwatengenezee pellets. Pellets inamaanisha ni zile chenga chenga kubwa ambazo ndio hizi hapa. Hizi kwa samaki wale wakubwa, tuna mashine ya kuchakata hizi. Tunayo ofisini kwetu pale. Tunachakata, tunatengeneza hizi pellets, then tunaenda kuwalisha na wanakula, wanafurahi, wanakuwa vizuri samaki kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, kwa kweli fursa hii tuitumie vizuri kwa sababu ni mkombozi. Na mwisho kuna mabaki ya mwisho kabisa ambayo haya hapa yenyewe haya ni ambayo yanapatikana baada ya kuwachekecha hao waliokomaa kwa muda wa wiki 2. Tukishawachekecha, unga unaomwagika chini ule hatuumwagi, bali tunautunza vizuri. Yaani tunachekecha kwenye carpet sehemu nzuri, usipotee unga. Unga huu ni mbolea nzuri sana shambani. Unaweza kuweka kwenye mboga mboga, kwenye mahindi na kadhalika. Kwa hiyo mzunguko mzima huu wa huyu inzi chuma faida yake ni kubwa sana, hakuna tunachotupa kwa kweli. Hata mabaki ya nyumbani tunayokula, ugali ukibaki, sijui ubwabwa nini na kadhalika, tunaweza kuwapelekea hao inzi chuma wakala. Kwa hiyo hakitupi kitu.